Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ahibata alkiram, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaanza episodi yetu ya kwanza ya silsila ya dua. Tutakumbushana baadhi ya adhkar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ametufundisha, na nyingi za hizi adhkar tumekuwa ni wenye kuzisahau. Leo tutaanza na dua aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunza masahaba, lakini inatufaa sisi zaidi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa amefikwa na dhiki, akafikwa na matatizo, na ikafika hali ya kwamba yeye hawezi kuvumilia yale matatizo mpaka akawa ataka kuingia katika ushirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha akasema, itakapofika ya kwamba Muislamu mambo yamekuwa ni magumu kwake mpaka ikafikia hadi ya kuwa yeye yataka kuingia katika ushirikina, basi akampa dua ya kumkinga yeye na mambo kama hayo. Dua yenyewe yaanza hivi, asema: Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan minni. Huyu mtu ambaye kwamba kuna dhiki mpaka amefikia mahala ataka kuingia katika ushirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha maneno mazuri, anamwambia aombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema: Allahumma ahyini, ewe Mwenyezi Mungu niweke hai au nipe uhai ikiwa uhai ni khairi na mimi. Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan minni, ewe Mola wangu nipe uhai ikiwa mimi kuwa hai ni khairi na mimi. Watawafani in kanat alwafatu khairan minni, na ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba uniondoe katika dunia kwa sababu imefikia hadi ya kwamba mimi nataka kuingia katika ushirikina, basi nakuomba uniondoe katika dunia hii ikiwa kufa au kuondoka katika dunia itakuwa ni khairi na mimi. Kwa hivyo Muislamu ikiwa imefikia hadi ya kwamba yeye ameshindwa kusubiri kwa mitihani inayompata, basi asiombe moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuondoa katika dunia, bali amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua kama hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsahilishia katika mambo yake. Hii ni episode yetu ya kwanza, na ni vizuri mtu kutuma na kushare kwa wengine video kama hii, huenda mwingine akafaidika. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.